Hello guys, welcome back to our YouTube channel. Yo, si mmetuonyesha mapenzi. Hey, ina feel poa.
Guys, manze hatukuwa tume expect hiyo. Imagine kutoka ile time tulipost. Imagine kwa subscriber wangapi?
Tuko 228 subscribers.
Guys, hey manze, thank you so much.
Guys, in
We appreciate in like just actually
1 month I think. Yeah.
hatujafika a month but 200 subscribers kufika.
Tuko karibu.
Ay manze, thank you so much.
Si mchezo. Thank you so much guys.
Yes.
So on our today's video tunaenda photoshoot.
Yes. Yes.
Photoshoot ni nini?
Birthday month is here. It's our birthday.
Month, week. Month stroke week.
Oh, by the way, ni wiki guys.
It's our birthday week.
Wale wa September mko wapi? Sisi wote ni wa September.
Huh? Yeah.
Imagine.
Yako ni?
The 12th.
Oh, yangu ni 9th.
Guys.
So come with us, tuende photoshoot kidogo. Tukisema kidogo ni kidogo.
Yes.
So don't expect much.
Budget ni mkulima mdogo tumecheza nayo. Actually haikuwa kwa budget yetu.
Actually hatukuwa na budget. Hatukuwa na plans za birthday.
Yes.
Si tunainamanga inapita ama?
Tunasema tu happy birthday tumemaliza.
We tunainama inapita.
But this time tukasema tumekaa tu chini tukasema ai, si tuende na tupige picha.
Yeah.
So guys, get ready with us as we prepare to go to photoshoot.
Here are our outfit for the day. So, mi navaa the jungle green shirt. Victor avai the blue, light blue, yeah, light blue shirt. And this blue jeans. Mi navaa hii. Victor avai hii yenye iko na shade ya brown. Yeah, na viatu. Ooh, viatu. Mi nitavaa hizi Air Force, najua zimechapa but who cares. Na Victor atavaa hizi slippers za brown. I think zinaendana na hiyo trouser. Yep. Wacha tuvae tuone venye tunakaa. Mtuambie venye tunakaa. So guys, tumemaliza, tushatoka kwa nyumba. Actually hata tujaenda far. Tukakumbuka tumewambia tunawaonyesha dressing code.
Oi, wapi?
Wapi?
Tumetoka tu tufika kwa gari tukasema anyway, wacha tuingie mbio mbio. Tuanze safari cause hatujui studio zinafungangwa saa ngapi.
Na saini 6:09.
Sasa ni around 6:09.
Na hatuna studio, hatujui tunaenda wapi.
Si ati tulikuwa tumebook studio, tunaenda tu studio zinakuwa Kiambu zile zinapigangwa picha. Bado tu kuna wale
Yeah. Zile zinakuwa na cyber na studio hapo.
unaona ile cyber na studio. Alafu hii picha ni ile ya kupigwa kama tumepatiwa, tunaeditiwa alafu tunatoka nazo kwa simu, na tukipata nini kama wana frame tunaweza chukua.
Tuangalie hapo. Tumeenda nazo. Tutaangalia, wacha kwanza tunachukua na pesa gani? Hebu kwanza tupigwe picha kwanza.
Anyway, chini tukapigwa picha. By the way, ushaifanya photoshoot before?
Tulifanyanga moja, nimekumbuka back in 2023.
Oh yeah, kuna yenye tulifanyanga, at least hiyo tulibook.
2023 tulifanya. Hizo tutawapostia.
By the way, tutapostia after.
Hawajaiona zingine.
By the way, tukiendanga wacha tuwaonyeshe hizo photos.
I had a promise for you, my father. I had a promise for you, my daddy. I'm gonna praise you, Lord, 'cause you are mighty. I'm gonna worship you, Lord, 'cause you are worthy. I'm gonna praise you, Lord.
Hizo by the way tulifanyanga booking. Hiyo tulifanya booking. Yeah, this time ni ile pa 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 tuko na do.
Yeah.
So tukasema tu acha tu tukapigwe picha mbili tu at least ya kupost ku wish happy birthday.
Yeah.
Cause ni mwezi ya
September babies ya matajiri wenye wana pesa.
eish, mko wapi watu wa Sep? Tuko wengi by the way September.
Tununue keki moja kubwa.
Tununue keki moja kubwa.
Tuchangane kila mtu 1 bob 1 bob 1 bob ama 10 bob 10 bob. Tununue keki moja kikubwa kwa watu wote wa September.
Watu wa September mnasema aje? Anyway guys, wacheni tuende na nyinyi, tuende studio, tutafute tafute na nyinyi studio, tuwaonyeshe yenye tumepata, tufanye actually tuta reveal my outfit hapo mtuambie ziko aje guys.
Yeah.
But anywho's, let's go.
You are mighty. I'm gonna worship you, Lord, 'cause you are worthy. From far away, God, you have loved me from far away.
As you can see kuna giza, hatuna lights.
Masaa imefika, tuko Kiambu actually.
Masaa.
Ni venye hata mkiangalia hizo kata zenye zilikuwa hapo za barabara kuna giza, masaa tuliwaambia ni masaa mbaya. So tumeshafika, Tunajaribu kuangalia studio. Unaona pale kwa studio Kodak.
Hapa hivi kuna na studio. Kuna hizi studio ziko hapa Imara.
Kuna Imara, tunaweza ingia hata Imara. Imara pia si wabaya.
But Kodak ndo nasikianga ati hapo Kings Photos wako. Twende hapo.
Oh. Guys, tumeona pale.
Tumeona hapa Kings Photos.
Unaona hapo Kings Photos?
Photo Studio.
Ndio tunaenda, so lazima tutafute parking ya Kings Photo. Ah, nimeona.
Perfect. Ndio hii.
Nimeona parking yao ndio hii hapa. Kings Photo.
Hapa Kings Photo.
Tunasema tuachanwe sisi.
Unajua sasa wao wanafanyanga hivi eh. Mtu akisema anaenda nasikia direct. Fungulia kama anaenda kwenu.
Oh.
Oh, anatoka.
Ndahingũrĩra mũndũ rĩ, aingĩra rĩ, ũkaigua mũndũ anjĩrĩte ngenjũka ndagĩka ĩmwe.
Oh.
No gũcoka negenio.
Niwe.
Anyway.
Rĩu ndacoka ndarora ndona nĩwe. Ndona nginya ndĩramwĩra ndagĩka chana hao.
Oh,
Ni ihenya.
Ah.
tumekuja hapa studio.
Toka studio ah.
Karibuni sana.
Nimejaribu kupiga namba yenye nakujanga daily
Asante.
Ya 0702.
si. Ni kuna namba tunapiganga hapo, sijui ni gani.
Hata sijui ni gani.
Haifanyi.
02 02.
Acha tuangalie.
Tuangalie tuone.
02 inafanya.
Acha tuangalie.
Inafanya but haichukuliwi.
Haishikwi. Tumefika, tunaingia hapa studio King Studio.
Yeah.
We were trying to book it.
Yeah.
But hatujafanya nini?
Tujabook.
Hawakushika simu.
Hawakushika simu actually.
Lakini tuko na mzee wetu hapa. Ametuchunga, amewambia aje.
Umesema Imara. Karibuni sana.
So guys, tumefika kwa studio. Tumepata kuna line ndio tunangoja. Acha tungoje hapa instead of kutafuta ingine, si ndio?
But uzuri ni tulikuwa tunashtuka masaa, sijui watakuwa wamefunga kia nani.
I know.
Tumekuja, kumbe tumekuja on time. I think wamekuwa busy ndio maana wako wanashika simu. Walikuwa wamejaribu kuwapigia ati to book.
Si hapa ndo tuliapplyingi green card tukashindwa.
By the way, tusha apply hapa green card.
Ndio maana tulikuwa na hiyo namba.
Sasa tulijaribu kuipiga hiyo namba tukaona maybe ifanye. But finally we are here.
Yeah.
As you can see, unaona kuko busy huko. Kuko busy busy busy. So sisi tunangojea hapa wakimaliza tuingie tupigwe mapicha. Yes, alafu tuonyeshe itakuwaje. Ambia watu ukweli.
So guys, shida ya kukosa kubook appointment ndio hii.
Ni hiyo. By the way, nimeelewa kwa nini wasee ukiwa na do huwa una book. You know the reason as to why tumekaa hatukuwa na pesa ya kufanya booking. Tulikuwa na kabudget kadogo. So tungekuwa na do tungebook, tungewekewa saa fulani, tungekuja sisi tufanye session yetu tumalize mtu mwingine. But sasa since tumekuja tumepata watu, lazima tungoje line. Kuna watu huko ndani bado hawajamaliziwa. Unaona huko? Huko. So we have to wait.
Na nasikia njaa.
Pia nasikia njaa already. Ameshindwa kuvumilia, but in a few I'm sure tukitoka hapa kuna mahali tutaenda. Usiboeke.
Sawa.
Kuna mahali nitakupeleka. Si tusubiri tuone bana, tuone tutakaa for how long, but tutangoja tu.
Tungoje. 7 hours later, 20 hours later.
Umeshindwa kuvumilia.
Mimi nasikia njaa bwana. Sijui ni how many grams?
Sasa umesema utafute kitu ya kujishikilia. Guys, tumekaa kwa studio tukaona kuna line imezidi kukua, tunangoja. Hey, watu hawaishi. So tukasema tuingie hapa kwa super. Mambo nitafuta kitu naweza uma uma. So
Kwani inafaa imeandikwa wapi grams naye?
mimi hata sijui.
Tununue kitu tupate ni 250 na imeandikwa tu.
Tunaangalia tu hapo kwa nini ama unauliza si hii ni I think ni 260. Si ndio hizi zimeandikwa hapo?
Can you get 250? 200 grams. Sasa ni venye sijui hizo grams zimeandikwa wapi.
Si ndio hii inafaa kuwa imeandikwa somewhere. Hii ni 175 gram hapa, unaangalia hapa, hii ni 175 gram.
Si ni hiyo.
Yenye umeona ni how many grams?
100.
200 grams.
200.
So unafaa uangalia 200 grams.
Sasa
Hii ni how much?
lakini mimi nilikuwa nataka hii ingine inajiitanga aje manji biscuit.
Manji. Naangalia tu hapa, si ziko hapa zote. Bara ndio hizo, hebu angalia pale mwisho, ndio zile pale mwisho. Ndio ile pale mwisho manji baby. Hizi manji na ni 195 na kuna hii 85.
Hiyo haiko of course.
100 grams.
Tufikie hii ni venye hiyo hizo ziko juu sana. Siwezi fikia yenye iko huko mwisho, otherwise ndo ningechukua.
Sasa amesema anaenda kutafuta yogurt huyu. Sema unaenda kutafuta nini ingine? Nini ingine unaenda kutafuta? Ungengoja uende ukule wewe.
Plain. Oh, si plain eh?
Umependa ka yogurt?
Sana.
Kanakuwa na nini? Kwani kanasaidia na nini ama kanakuwa na nini?
Tutauliza wasichana wa YouTube. Ona. Utakunywa hii sugar.
Kama ni ya wasichana hapana, nipea vijana basi juu nimesikia kusema utauliza wasichana. Kwani inafanya nini ama iko na kazi gani?
Ona.
Eh?
Ni gani unataka?
Nichukulie pia hiyo. Kama inasaidia mahali, hata mimi itasaidia mahali.
Twende basi.
Iko sawa sasa? La, twende. Uchukui soda?
Ai. Yote tuna soda.
Unalipa.
Nipate nimepoteza network.
Tutanunua simu ingine sasa at this rate. Toka super. Alafu kuna huyo madamu hapo ati alikuwa anauliza nini?
Ati kama ni yeye tunapiga picha.
Sasa sie
Tunampiga tumpeleke wapi? Kwani ako soko?
sisi tunafanya selfie, anauliza mnatupiga picha? Mnanipiga picha?
Eh?
Sasa sisi hatuko tunampiga picha jamani.
Tuende.
Ah, acha turudi studio. Tunarudi huko ndani mtu wangu tu naona ni kama line imepungua pungua.
Tutachukua
I think wanafunga na sisi.
I'm gonna stand with you alone. You are my
Guys, sio rahisi, sio rahisi by the way, let me tell you.
Oh my goodness.
Let me tell you my people. Sio rahisi. Tuko next pose.
Zote natimiza ahadi zangu kwako, zote natimiza. I had a promise for you. I must fulfill them. I had a promise for you. I must fulfill them. I had a promise for you. For you, my father. I had a promise for you. For you, my daddy.
Ingine ilikuwa
Praise you, Lord. 'Cause you are mighty. I'm gonna worship you, Lord. 'Cause you are worthy. I'm gonna praise you, Lord. 'Cause you are mighty. I'm gonna worship you, Lord.
Mafuza, eh?
'Cause you are worthy. Nilikuahidi nitasoma neno lako, nikakuahidi nitafuata njia zako.
Kanyaga na vidole ya mguu.
Chochote nachofanya Baba, popote napoenda Baba.
Tumeongea, tumebakisha tu askofu. Neti iko, pete iko, mzee yuko.
Hiyo maneno tutaangalia, hiyo maneno tutaangalia.
Si kuangalia, ni kufanya.
Hiyo maneno tutafanya.
Tumeangaliliwa miaka mingi.
Hey. Wewe nakuona mahali unaelekea wewe utachoma sasa.
Fanya hivi.
Mrembo. Eish, unakaa poa.
Sawa.
Nywele iko sawa?
Iko poa, uko sawa, nice. Hivyo, kwa pose kidogo hivyo tu. Unakaa poa. Sasa acha tutoe hizi mavitu huku. Vitu za red zisionekane. Ni nyingine lazima ukae fiti. As usual. Hapa sitaki kuvuta tena sana, isitokane. Hapa. Hapa irudi hapo. Hivyo. Oh, perfect.
Hiyo kitu iekelea hapa kwa kona kabisa, ishike hivi.
Nishike hapo hivi.
Si rahisi. Umeisikia aje?
Guys, napigwa picha nikismile. Naona nikismile macho inapotea.
Oi, anakaa chinku.
Mniambie chenye nafaa kufanya. Sasa sijui ninunue pegs.
So hapo hapana, si mambo na pegs. Pose zake zinakuanga zile za akuwa tu serious.
Hivi.
Hapo si smile sana, smile sana anakuwa chinku, inapotea.
Nikismile macho
Sasa mtasema amefunga macho. So kwa video mkiona maybe amecheka, msiseme ati oh, kwani haoni amelala.
amelala.
Si kulala guys. Hivyo ndivyo anakuanga, but anyway she's pretty. Amepigwa mapicha, mmeona venye zimekuwa moto moto. Tumemaliza finally, tunataka kuselect picture zenye tutaona zenye ni fiti. After that Tujue ni aje ama namna gani?
Hata tukai, hata tutaenda kukula. Anyway, hebu tutaona.
Tutajua kama tunaenda kula.
Zangu zote nitazitimiza. Nafurahia jina lako Baba, nitalisifia.
So guys, tulikuwa tunakuja hapa Daily Pork, tumepata wamefunga, it's past 10. We, wacha tukajaribu Pelican. Tukipata wamefunga, tunaenda kukula chipo hapo kwa Njash.
Oi.
Parowe. Hebu tuendeni Pelican.
Wewe nini? Sionekani.
Tuende Pelican. Before tuingie Pelican, tuangalie hapa K-Mall kama tunaweza pata kitu tunaweza kula.
Hapa hata shawarma naona milango.
Shawarma wamefunga.
Naona acha tuchungulie tu, but nimeonea kwa mbali.
Hapa ni kwa Johnny Walker peke yake kumefunguliwa, imagine.
Mbona hoteli haziningi?
Ai, zimefungwa, zimefungwa. Zinaona hadi wochi.
Wacha tuende mpaka huko mbele tuone kama kuna kwingine kuna kuanga hapa.
Ah, shawarma wamefunga.
Shawarma kufungwa. Pelican tumepata nyama. Tumekuja kwa boys wetu wanakuanga hapa. Sasa tumesema tuonje kanyama, at least tumepata nyama fiti. Mbuzi hapa.
Mimi nionje nyama ni hizi.
Hiyo ndio sasa. Kompyuta nione hawa.
Kwaje? Kochonjo?
Unaoda hii.
Eh? Nasikia kwa sawa? Ndio napenda. So guys, acheni tupige hapa kadogo. Tukimaliza tuende kwa nyumba. Sasa tumemaliza hiyo story. Usimkaushie sana, ikuwe tu ile.
Kana mafuta hii.
Sawa, tunaweza enda pale pale ndani tutulie. Alafu tujue ni aje. Ni aje? Niko fiti.
Guys, tumefika Pelican. Tunangoja oda yetu. As you can hear, kuna masauti huko kwa background, hatutaki copyright. Hapa kuna baridi, tunangoja oda. Wacha tuone zenye tutaletewa. Twende wapi?
Tuingie huku ndani. Kuja tupitie huku.
Twende pale kwa ile butterfly.
Eish. Twende, haina shida. Watu wafuta ndio hii futa. Unaona venye watu wanaona futa hapa mama?
Beba sweta.
Hapo utasikia baridi na umejanjaruka pale tungekaa tungesikia baridi.
Ama tukae pale.
Tuingie mahali popote tu.
Pakwa.
Pelican, good vibes. Tumekuwa pale, mrembo akasema anasikia baridi sana. Madam, sasa uko aje?
Please hapa pako sawa.
Hapa kwa poa. Fungua nyamcho ndio hii hapa.
Na pia juu ya kurekod, wewe nawe ulikuwa unataka kurekod. Guys, tulisema budget ni ya mkulima mdogo, kwa hivyo
Ndio hii hapa. Eish. Hapa ndio tumedecide wacha tumalizane na hii.
tuhusishwi.
Then from there. Sasa tumemaliza siku, siku imeisha hivyo. Hata uongei.
Nahisi njaa.
Una feel aje hiyo food? Food iko aje?
Tamu.
Na donjo? Eish. Kapilipili kwa mbali. Eish. Ha? Kachumbari.